Tulikaa miezi mingapi hatujaona hata 1000. Kwa hiyo siku tulipata 2000 tukapiga nao picha. Nipiga Stukizi lakini hatukufanikisha. Mara pili ilikuwa ni Stukizi mara tatu. Mario nadhani aliniambia, lakini nadhani mtu wa kwanza kabisa kwa ni Stukizi kuniambia bana, wewe utafuta je studio tuongee.
Kuna kitu kimeongezeka kwenye biashara yako, right?
Kitu biashara yangu ndugu yangu vitu vimeongezeka, nashukuru Mungu. Na pia stress imeongezeka.
Story behind Happy ilikuwa pia the same, kwamba ulikuwa na idea au Diamond as wengine huwa wanasema huwa ana come up na kitu chake kwamba me I need this.
Sasa mimi sijajua utaratibu kufanya na kazi na watu wengine. Lakini nadhani mimi nadhani tu basi ni bahati yangu niseme. Huyu jamaa amefanya vitu vingi sana. Na watu wakubwa. Nilikaa mpaka show inaisha hajarudi jamaa. Kwa hiyo nikapoteza flash na muda kumtafuta nikapoteza kachaja ya kamera. Kamera ilikuwa ni milioni 15. Chaja Tanzania hapo hazipo. Bora flash. Mimi nilikuwa najifunza kwa Hansi kwanza ni namna kuifanya biashara, kwa sababu Hansi ni mtu ambaye mwanangu yani Mungu akawa amembariki jamani, kama ana akili nyingi sana. Nilikuwa naona kama mtu fulani, nilikuwa na mtu fulani kama Sharuzi. Tulikuwa nakula kwa jamaa. Tunakula usiku saa 9 usiku. Jamaa tushazibakia za wateja tunapiga. Sasa kuna siku moja njaa ilipiga. Niliingia kulamba tomato. Unajua tomato, unajua tomato zile anauza kwenye madumu yale. Siku moja niwasha vyombo hizi nikaingia ndani nikaona kuna dumu la tomato limekaa, nikaona ilikunywa tomato.
This is eTalk Podcast.
Right now entertainment industry imekuwa na vijana wengi ambao wanafanya vitu ambavyo wasanii walikuwa wanapanda ndege kwenda kuvifata huko nje. Mfano kwenye music industry, producer sasa hivi wapo wa moto sana, unapata sound ambayo inasikilizwa duniani, ina quality nzuri. Pia kwenye video sasa hivi tuna madirectors ambao wanaweza kufanya video ambayo popote pale inaweza kuchezwa na watu wakaona kabisa kwamba this is an artist ambaye anatakiwa kutambulika kiulimwengu kwa ujumla. Leo niko na director Joma, moja kati ya madirectors wakubwa kwa sasa. Nikikupa taji la director namba 1 niko sahihi, kwa sababu video ambazo zimetoka mwaka jana, mwaka huu, video zote kali nyingi umeshoot wewe. Mbona kama umeguna?
Kipimo cha mtu kwa namba moja ni nini?
Kipimo kwa kazi.
Kazi zikiwa nzuri ama zikiwa je? Kwa sababu kazi nzuri kwa unafanya kazi nzuri lakini sio namba moja.
Sio zisiwe nyingi, ziwe nzuri. How? Sasa how?
Ndio maana nasema hivi kipimo cha kuwa namba moja ni kipi?
Ni kazi nzuri.
Kazi nzuri. Kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita nakuwa na namba moja.
Hanscana.
Wengine wakafanya kazi nzuri.
Walikuwa wanafanya lakini sio sawa na za kwake.
Kwa maana sasa maana kufanya kazi nzuri haitoshi. Mimi nashukuru Mungu tunapambana. Tulikotoka kweli sio kama hapa. Kuanzia quality na kila kitu, si ndio? Lakini wewe ulivyoongea kiujumla kama tasnia. Ni kitu kizuri. Uliongea kama kiujumla. Kama unasema biashara ya nyanya, bidi atuongelee mfanya biashara mmoja, tuongelee wafanya biashara wote walioko mkoani, walioko hapa. Tukisema biashara ya nyanya na mazingira fulani, inabidi mazingira yamguse kila mtu.
Kila mtu.
Kwa hata kwenye hizi production bado kuna vitu kwa mmoja mmoja, inafaa iwe kwa wote. Kwa ndio maana mimi ulivyoongea sijataka kujitoa, mimi nataka tuongee kiujumla kwenye soko zima, yani kwenye video production kiujumla, nataka wote tuwe fit. Si kama umeelewa?
Unaamini kwamba wote mliopo kwenye industry kinachotofautisha ni aina ya vifaa mnavyotumia, kwamba knowledge ni moja, yani uwezo mnalingana ila vifaa tofauti, au shida ni
Yani uwezo hatulingani na vifaa kama vile tofauti bado, yani kinategemea, yani kila kitu kinategemea na juhudi za mtu, passion ya mtu, kipaji cha mtu na vitu vingine.
Okay. Uko fresh lakini hatujasalimiana.
Haya, niko sawa, Mungu ni mwema. Shikamoo mzee wangu.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Okay, Joma, kwa mtu ambaye yupo kwenye industry inakuwa ni rahisi kukufahamu, lakini kuna mtu ambaye anakuona sasa hivi, Gen Z wenzetu hao wanaonaga vitu vya trend, ya kinachoonekana muda huo wao ndo wanakizingatia, lakini hawajui background. Who is Joma? Your real name maybe?
Okay, mimi jina langu kabisa naitwa Joel.
Joel.
Joel Raymond Malatila.
Okay.
Kwa hiyo Joma ni Joel na Malatila, ni Joma na zimeunganika ikawa Joel Raymond Malatila, kwa imekuwa Joma.
Aha. Okay. Ilikuwaje ukaingia kwenye production industry?
Mimi sikuingia kiukweli. Mimi Watu tuliokuwa nao, mimi utoto wangu wote nimeutumia huku. Yani unaona hizo shoot video, siku music, sio mimi ndio, yani utoto wangu wote nimemaliza huko. Nilikuwa nahisi ni kama sikuwa najua kama ni kazi. Nilikuwa nafanya kama ile ni kitu ambacho napenda kwa sababu nyumbani nashukuru Mungu mzee wangu kidogo alikuwa kuna kompyuta nyumbani. Zilikuwepo, lakini japokuwa lengo la kuweka kompyuta ilikuwa ni hizo games nini zikuwepo. Lakini mimi bana, unajua mimi ilikuwa ni vitu ambavyo mimi sikuwa na, yani nilikuwa nakuelekeza kuta vipanga mwenyewe. Ilikuwa hivi. Unaweza kuangalia TV hivi. Alafu ikafanyika kitu, watu wakasema hiyo kompyuta bana hiyo sio hajafanya yeye. Ushaona kitu kama hivi zamani, lakini kwa mtu akifanya back look hata akifanya stunt anasema sio yeye ni kompyuta. Sasa najiuliza mbona kompyuta mimi nyumbani ninayo lakini haiwezi kufanya hivi. Kwa nikawa na nikiwasha kompyuta hivi naanza kuchokonoa kila sehemu. Hii wanafanyaga vipi? Unaona, natafuta lakini nakosa. Nikaja kuona ni animation ya iko 2005 sijui 2005 nadhani. Wa jamaa anaitwa The Incredible. Huo ni kama ni familia fani ina times kidogo, unaona? Kwa nilivyoona zile animation sasa nikajiuliza hii, kwa sababu mimi kuchora nilikuwa naweza kuchora. Kwa hiyo hii naweza nikachora kwenye karatasi, anafanyaje wa move kama hivyo kwenye TV? Wanaambia kompyuta. Sasa zamani ile miaka hiyo hata YouTube kwa hamna, 2005 kwa hamna hata YouTube, hamna hawezi kujifunza vitu online, unaona? Kwa hiyo nikaenda kwenye kompyuta tena natafuta vitu sivioni. Ikapita na muda kidogo ngoja kukutana na animation ilikuwa ni kuna TV moja hapa ilikuwa ni ITV, si kama ni fanya sasa kufanya kuitaja.
Ni sahihi.
ITV kuna mzee mmoja ametengeneza animation inaitwa ilikuwa ni shairi ya kwenye kitabu inaitwa Sungula na mbivu, sizitaki mbivu hizi, sikuwa najua hiyo shairi. Ni shairi ambayo anasema Sungula alikuta mkungu wa ndizi akaruka ruka, alikuwa anafikia akasema ndizi zenyewe hazijaiva na sizitaki. Sikawa najua shairi. Kwa hiyo yeye ametengeneza animation ya hiyo nyimbo. Na hata YouTube sasa hivi ukiingia utaikuta. Kama ametengeneza hiyo sungura anafika anakuta anaona sijui mti anarukia rukia baadaye anaacha. Kwa hiyo baadaye kama amekaa anaelezea sana inabidi unapotengeneza kitu una modo pua. Nikasema mbona ni kompyuta, mimi kompyuta nyumbani ninayo. Kwenye kuchokona kwenye PC nikutana na software moja inaitwa Windows Movie Maker. Mtu yote mwenye PC ya Windows zamani alikuwa anajua hiyo. Ukiingia unakuta inaitwa Windows Movie Maker. Kwa nilivyokuta ile nikajua hii unaweka video humu unazikatakata inakuwa video nzima. Kwa video yangu ya kwanza mimi kushoot, nilijishoot mimi mwenyewe na simu ya mzee wangu. Nilijishoot nyimbo ya Ngwea. Inaitwa nini? Nipendili. Sikajua. Kwa hiyo nyimbo nilikuwa nimekariri nipendili, nipendili masela. Kwa hiyo nimeweka simu hivi. Lakini sasa nilikuwa sina, ni kwa sababu nilikuwa na miaka kama 9 si 10, nilikuwa na miaka 9 10. Kwa hiyo nilikuwa sijui hiyo process ya kushoot iko vipi.
Umeanza kushoot ni miaka 9.
Lakini sasa mimi sikuwa na shoot kama eti sasa ni kazi,
Ndio, lakini tayari ulikuwa unaniliwa.
Sasa shida ni kwamba mimi nilikuwa sijui process iko vipi. Yaani nikiona baba mtu anaimba hivi, nipendili nipendili, afu katokea baba yuko si kwenye mti au katokea kama location. Na hisi wanashoot kipande kimoja, wanakata, waenda sehemu nyingine, pale pale alipoishia. Anaimba anakata, kwa mimi nilikuwa nahisi hivyo. Kwa hata mimi kwa hata mimi niliposhoot, ni shoot kwa style hiyo, kama na shoot kidogo, na shoot kidogo, afu nakata na pause, afu nimeishia hapa, okay, naenda sehemu nyingine, nikija kuunganisha vipande inatoka nyimbo nzima.
Afu anarudi tena pale pale.
Baadaye nikaja kukutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Beatus Kashinde, alikuwa yeye anasema ni msanii. Anaimba tuko primary hapo.
Ila wana matabia kukataana kweli, eti alikuwa anasema.
Sasa kumbe yeye alikuwa anafanya ujue, alikuwa anaenda studio, kwenda studio, lakini anakariri nyimbo za watu.
Ha.
Akija shule ananiimbia, mimi naimba zangu naimba. Unaona, kwa hiyo anapenda, jamaa anaimba vizuri mtu, kwa sababu zamani ilikuwa ukiimba nyimbo lazima utaimba nyimbo fulani za kuelimisha za watoto. Sio kama mnaelewa, kwa hamna mtoto ambaye anaweza kaimba kitu kiko kama hata Dogo Janja alivyo, ndio maana Dogo Janja alikujaga ilikuwa kidogo ilishtua kila mtu kwa sababu hakupita njia ile ambayo watu wengi wanapita.
Na moto bendi wote.
Moto Bendi ni baadaye. Dogo Janja 2011, 2010.
Okay.
Yeye alikuja akachana kabisa kama mtu mzima. Hakuchana kama eti dogo eti sijui. Watu wengi wanaimba vitu hivi si elimu, sijui manyanyaso sijui nini. Ila yeye alikuja akachana. Kumbe alijisifia, hujaelewa.
Kwa nini manyanyaso?
Sasa wale wanaimba zile mambo za sio, enyi watoto si. Yaani kuna vitu wanaimbaga vya kuelimisha, sio kama mnaelewa. Kwa mimi nilikuwa sio jamaa anaimba kiutu zima huyu. Yaani tuende studio, kwa hiyo ni Tabora huko. Tuko Tabora, kwa sehemu ilikuwa inaitwa Student Center. Hiyo Student Center ni sehemu ambapo wanafunzi wanakutana pale kama wana vipaji wa nini. Kwa hiyo nilienda pale kwa sababu ya kuchora. Kulikuwa kuna kanisa. Kwa hiyo kanisa lina wale wazungu wale mapapa, watoto mafadha. Kwa kama una kipaji na kwa mimi nilienda pale nikawa mimi naanza kuchora.
Wakanipaga picha moja hivi la Yesu iko na kondoo, nikapewa page, bonge la page, kwa nikachora pale. Lakini na sasa nachora, rafiki yangu kafika, nikaingia studio. Kaingia studio, hebu twende mimi nione studio huko. Nikaenda nakuta kuna kompyuta, speaker, vinanda, alafu beat. Mimi kwa najua beat zinapigwa na ngoma na nini, kumbe ni kwenye kompyuta tu zinafanya. Nikaona kumbe ni hivi, mimi nyumbani na kompyuta basi nikaomba hiyo software. Jamaa akatoka Elizabeth. Kwa kama Mwarabu ipo.
Elizabeth wa Mwanza, namjua, si yuko Mwanza.
Haiko Mwanza, kwa Tabora, kama Mwarabu hivi.
Yuko Mwanza sasa hivi. Eza.
Aitwa Azizi, akaitoka Azizi, aitwa Elizabeth.
Sasa hivi ni sound engineer.
Sijajua zamani bali kwa mimi sasa hata siku nikumbuka, nilikuwa mdogo sana, siku nikumbuka, nilikuwa mdogo sana.
Namjua.
Lakini ndio huyo, nadhani ndio huyo, kwa sababu alikuwa ni kama Mwarabu hivi, si ndio?
Yeah, ni Mwarabu kutoka Tabora, namjua.
Basi huyo huyo. Sasa huyo ndo alinipaga CD ina FL Studio. Ina FL Studio na Adobe Audition. Kaninstall nyumbani, kana nikainstall, lakini sababu mimi najua kuinstall ni kwa sababu hizi software inabidi ununue.
Ulikuwa unachukua program afu zikawa zina expire.
Kwa hiyo ziki expire unachofanya ni una install software, unapiga window PC. Unapiga window PC ili kusahaulisha kila kitu. Alafu unaingiza software upya. Kwa unafanya. Kwa hiyo nikaacha tena kushoot, nikaanza kufanya hizo kutengeneza mabiti nadhani. Kwa hiyo nikaja ndoto yangu pia kwa producer. Kwa hiyo nafanya vyote viwili, nafanya yani mimi kwa kitu chochote ambacho kinahusiana na kompyuta nilikuwa nafanya. Maisha kaenda kaenda kwa hivyo beat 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 na shoot. Lakini sasa nilivyokuja fika sekondari, akili yangu nikasema mimi nitakuja kuwa producer. Yaani kwa sababu niona muziki nilikuwa naupenda sana. Sio kwa lakini Mungu bwana alikuwa na mipango yake. Baada kwa nilipofika form 5 nadhani form 5 yani. Nilipofika form 5 nikutana na jamaa mmoja anaitwa Gachi.
Gachi B.
Gachi B. Sasa alikuwa Mbeya. Nikutana na Gachi bana. Nikaona muziki mimi bado siwezi.
Kwa nini?
Sababu Gachi ni mtu ambaye kwanza mimi niko Mbeya nilisikia beat zake, sikuamini kama jamani wa mkoani. Yaani mimi sikuamini kwa sababu nilikuwa niko saluni. Nishasikia beat zake, nishasikia ile logo. Ila sijui kama jamaa kweli wanaweza kuwa mkoani. Kwa hiyo niko saluni. Sasa jamaa anapiga beat kali sasa, anapiga beat kali sana. Kipindi hicho anapiga beat kali kwa kuna na ile. Wakupo tu, lakini Big Gachi ni nilivyosikia, jamaa noma. Akaambia huyu jamaa yuko Mbeya hapa hapa, yuko Mbeya yeye. Sema ingia hapo sehemu kuna jamaa yuko Mbeya anaitwa Jam Master. Ingia Jam Master hapo, atakuelekeza kwa jamaa, ukaenda ukajifunza funza vitu. Nilikuwa napenda kujifunza. Sasa mimi nikifika nyumbani nikasikia beat, naweza kasikia beat, kwenye beat kuna kitu nikakisikia, hiki ni kitu gani? Nikienda bana Gachi kitu gani? Jamaa anajua kila kitu. Yaani anajua kila kitu. Yaani unaweza kumuuliza bana, kuna kiki fulani kiki sina. Ambaye kiki haipo, anachukua kuna vikorokoro na visambo na viminyaminya inatoka kiki. Nikaona huko pagumu. Kosa pale pale Green kulikuwa na wasanii wao. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Trio. Wasanii sawa wenyewe kwa wakishoot, wanashoot bwana, wakishaimba nyimbo zao wanashoot na video. Kwa kwenye video wakishoot, sasa mimi sijajua kushoot. Sasa mimi nashoot na simu, naenda pale naonyesha pale studio bwana, mimi nashoot, nimeshoot kideki hiki, ananiambia ah noma. Kuna jamaa yuko anaitwa Nasa, kwani ni director pale. Akaniambia basi tutashoot video au tutashoot behind the scene. Kwa akanipa kamera fulani. Kwa dhani pale nikaanza kuona sasa kwenye video, kwa sababu nilikuwa naona kwenye video ni rahisi sana, nikafikia kitu nikakifanya nikakiona kwa macho, ila kwenye production ya muziki kwanza ni yani ni hisia zako wewe, afu zete hapa, alafu inachukua, nilikuwa kama inanichosha. Kwa nikaona video kidogo ni rahisi. Kwa nikaanza kufanya video tena taratibu mpaka kufika namaliza advance kumaliza kwanza nikaona kwanza ananichanganya. Na kama nichelewesha kidogo kwa sababu nilikuwa na akili yangu yote ishaanza inawaza mambo haya ya production. Kwa nikamwomba mzee pale.
Alikuelewa mzee?
Mzee alinielekeza kwanza, mara kwanza ilikuwa nilitoka form 4 kwenda form 5, kwanza ni hapo nilimwambia mzee, hebu acha nifanye mambo haya. Mzee alikubali. Ila kuna brother yetu mmoja mdogo wangu au nawaza ni namuelewa kwa sababu unajua ukiwa mzazi au brother utamani kuona mtu anafanya vitu vya kijinga. Na vitu kwa miaka hiyo kwa bado havina imani hiyo. Kwa sababu wewe unaifuatilia unajua umuhimu wake. Mtu ambaye afuatilia anahisi hajui uzito wa hicho kitu.
Faida zake.
Wala sio faida tu, hata uzito. Sababu ukimwambia konda kani mimi nataka ni director ndo nini? Director vile kuna kamera. Kosa ukiambia kamera yeye hawazi kamera unazoea. Yeye anawaza upo na kabaiskeli kako na kamera unapiga picha unasafisha.
Kupoteza muda.
Hapo anawaza hivyo. Kwa hata kuambia kwa nataka kuzunguka na kamera unapiga picha barabarani. Ah, hamna, sio hivyo, yani ni ngumu. Lakini kwa walivyotoka kutoka form 4 kwenda form 5 walivyokataa. Wakaniambia maliza, brother ananiambia wewe maliza form 6 alafu mimi nitakusomesha mambo yako.
Lakini nilikuwa sasa nikienda shule na sasa form 4 na form 6, mbona kama form 4 rahisi kuliko form 6. Sababu form 6 ukifaulu lazima uende chuo. Na mimi kufeli sitaki. Yaani siwezi kufeli. Kwa sababu mimi nikifaulu nitaenda chuo moja kwa moja. Yaani nikifeli sio kitu kizuri, si ndio? Nikaona mimi bwana nisiende tu shule. Nikafuata, nikaingia chumbani nikaanza kupractice kwanza. Nikaanza shikamoo baba, bwana mimi. Yaani unajua nafanya mazoezi kama baba akija nimwambieje?
Mama yupo?
Mama yupo.
Mama yupo? Yeye hapo kwenye mchezo kwa usiki hapo ni baba.
Sasa wamama huwa wamama ni watu ambao hawapendagi utani. Yaani wamama, yaani hata mimi kipindi nilikuwa mtoto, mimi nilikuwa ni mtu ambaye watoto wanaja nyumbani sana ile. Na shoot kwa watoto wanataka kila mtu.
Sema inaonekana ulikuwa maisha bora fulani.
Mzee tu anapambana kwa uwezo wake. Ila nashukuru.
Inaonekana kwa stori zako.
Kwa alikuwa watoto wanaja nyumbani. Kwa wanapokuja nyumbani mama hapendi, anaona kama utoto. Ni wanajaza watoto mnashutia nini? Ila baba alikuwa anaona kama, anasema kama mwana sayansi, akasema mwache bwana watoto wana sayansi. Lakini mama ni mtu ambaye hataki utani. Yaani ana kwamba sasa hii ni utoto, sababu kuna muda kwa anasema kwa mfano mzee amesafiri, mama anasema hiyo kompyuta hapo isiguswe. Sasa anasema alikuwa kidude. Hicho kidude hicho msiguse. Kinawapumbaza hicho, msiguse. Kwa hapo kugusa mpaka mzee arudi. Mzee akirudi ndio kidogo unakosa na uhuru wa kutumia kompyuta nini nini. Kwa mzee wangu nilivyomuelekeza kwamba mimi nataka hivyo. Nadhani mzee wangu ni mtu ambaye ana empathy, anaelewa kwamba kwani alinielewa kwa form 4. Form 6 pia no form ile form 5 na 6 pale katikati. Ni kwanza sijamfuata, nilikuwa naogopa kwa sababu na wewe unaambiaje mtu umeacha unataka kuacha shule? Kwa sababu sisi tulikuwa naamini shule ndio kila na ni kweli kila kitu.
Kitu.
Soma ni sio kila kitu, yani kila kitu, ila sasa mimi nilikuwa kama njia yangu si yani haiendani na huko. Nikaanza nikaingia chumbani nikaanza sasa, shikamoo baba. Na najaribu mwenyewe kichwani, shikamoo baba. Hapo mimi bana, hamna hapa hawezi kukubali. Nakaa tena, tena. Napanga, sasa si gari inakuja huko, gari inakuja huko nje. Kafika mzee. Hapa nafanyaje hapo? Bana mimi namwambia tu fresh. Kafika. Mzee kafika pale. Mimi kwa tabia moja, sasa tungo watoto, mzee akitoka ofisini, anza kaja kaa kwenye kiti hivi, bwana anapiga story, unaona unamfungua buti, unamfungua viatu, kwa hiyo muda anamfungua hivi. Nikamwambia bwana mzee bana, mimi kidogo nataka nibadilishe masomo. Sikwambia nataka niache shule, nibadilishe masomo. Unataka kusoma masomo gani? Nikamwambia nataka nisome masomo. Sasa haya masomo kwa gana jina, kwa jina ambalo kidogo linaelekea ni graphics, ni neno graphics. Ndio kidogo ni mtu anaweza kumwambia graphics akakuelewa. Nataka nisome graphics, akaniambia sawa na sijaamini. Nikaona kweli nikushakubali wewe. Kwa hata nilipotoka pale nikaanza kujihisi, nikajihisi yani nikajihisi tena yani vibe ya shule sina, ninaanza mambo yangu mengine kwa. Kwa nikatoka mbele nikaja da kusoma.
Bi mkubwa vipi sasa ulivyomwambia?
Sasa mimi mkubwa sikumwambia, ni wewe mzee.
Kwa alivyoona kwamba uendi sasa shule.
Sasa shida ni kwamba mimi yani mimi hizi mambo nimekuwa nazo. Kwa wengine ndugu zangu wanataka producer, wengine wanataka DJ, yani ilikuwa ni nimekuwa nazo.
Sasa bi mkubwa ndo anaona kwamba uendi shule.
Sasa bi mkubwa nadhani kwa kipindi kile ilikuwa sijui waona kama ni utoto, yani nadhani hata kuzingatia. Na pia kwa sababu nilikuwa naonekana nisha force sana tangu form 4 naingia advance ilikuwa ni kama vile yani kwa nikataka kusoma boarding advance. Nitasoma today. Shida nini? Shida yangu day mimi nenda kina Gachi studio kwa sababu nikienda boarding hiyo kutoka kila siku ndio kipengele.
Okay.
Kwa hiyo nisome day nitakuwa naenda studio kwa kina Gachi, ndio kutana nilikuwa nakutana kina Rayvanny kina nani kwa Mbeya kule. Kwa baada hapo nikaja da, kuja da.
Akaja da.
Nikasoma sasa mimi ni kidogo nilikuwaga sasa kuna kipindi ambacho kuna mtandao wa simu ikifika usiku saa 6 mpaka saa 12 data ni bure. Kwa hiyo hicho kipindi kwa nikifika saa 6 naingia natafuta na bwana sasa ndo hapo YouTube imekomaa kwa na tafuta software na download. Na download tutorial kibao asubuhi ndio naanza kuamka nazo sasa nasoma. Kwa mpaka nafikia chuo. Niliingia chuo wakati watu waliniuliza umeshasoma sehemu, kwa sababu nilifika Jumatano chuo. Ila ile kile chuo kinaitwa Media 1. Kila Alhamisi unabidi kila mwanafunzi alete project yake aliyotengeneza kwa hii wiki. Alafu ana play kwenye screen, kama kuna marekebisho utaelekezwa kama nini. Kwa mimi nilifika Jumatano. Nikamwambia kesho mimi utengeneze kitu. Kesho haina shida basi. Mimi ni mgeni pale. Lakini nikaingia hostel, kaka hostel Sinza. Nikatengeneza vitu vyangu pale nikawapelekea, nilipeleka sasa niliplay ya kwanza. Sasa walikuja watu wakaplay vile vitu vyao. Baadaye nikaja kaplay mimi, mwalimu aka hebu play tena. Aka play. Kaenda tena kaitaita walimu wengine. Kaya jana play, nika play. Kuna mwalimu mmoja kaita ofisini kwake akaniambia, kuna sehemu umesoma? Mimi sijasoma sehemu yote, sema nimesoma tu YouTube na nini. Akaniambia, basi wewe nitakuwa nakufundisha mimi mwenyewe. Mimi nitakuwa Utakuwa nakaa hivi na hivi. Kwa hiyo hata alivyonifundisha ni aliniambia nifungue laptop yangu. Alafu yeye anakaa mbele ananiuliza hiki inafanya kazi gani? Namuelezea. Ananiambia hiyo umejitahidi, lakini hiyo sio kazi yako. Hiyo ni kazi yako umejifundisha mwenyewe kichwani, lakini njia sahihi ni hii na hii. Okay. Kwa hiyo ni hakuni yani aliongoza kwenye kile ninachojua, akanifungua, ila hakunielekeza kitu, yani kitu ambacho kwamba sasa tunaanza upya. Ilikuwa tu ni hiki nafanya kazi gani? Hii nafanya hivi. Kwa mfano ukitaka kufanya kitu gani unafanyaje hapo? Kuna mwelekeza elekeza. Sasa kipindi nasoma soma hapo ndo sasa hapo wakina Hanscana, Alfani kidogo ndo madirekta wakubwa hapo. Kwa sasa hapo nikasema hivi nikimaliza kufanya, nikimaliza kusoma, kwa sababu lengo la kusoma ile kitu ni mzazi aone kwanza kitu ni kitu proper. Yule eti nataka niache shule nianze kushoot. Namshoot nani? Hiyo inawezekana, si ndio? Kwa hiyo niliposoma kule nilikuwa sielewi, kishamaliza kusoma ndo hizi vyeti unapelekea wasanii au unaenda si sehemu, nilikuwa sielewi. Kwa mimi sina reference yoyote, ni reference ni maisha yangu. Kwa nikaendaga Clouds pale. Nikamkuta jamaa anaitwa Casto Dickson. Kwanza mara kwanza nikutaga Mwijaku. Nilianza kwanza pale nikamkuta Mwijaku. Nikamwambia brother, nataka niulize uliza. Hata kutaka kuniuliza, sikia wewe nenda THT. Nenda THT. Au kusema THT si wapi?
Ajua naimba.
Hivi sijui anaje kitu. Hivi sababu kwa sababu zamani nilikuwa napoa zamani. Zamani kwa sababu alisi msanii. Zamani nilikuwa napoa. Sikuwa mtoto, nilikuwa napoa sana. Kwa hiyo sijaongea tu. Akawa Mwijaku mwembamba kwa anaigizaga kipindi chao cha mahusiano si nini. Afika sasa sikia kusema THT nenda THT nenda THT. THT wapi? Anaeleza mimi sasa mimi sio msanii, kwa hiyo mimi sikuzingatia. Kesho nikarudi tena. Nikamkuta Casto Dickson, akawa jamaa ana kipindi cha Zizikita yule.
Yeah, yupo sasa.
Ipo getini pale. Nikamwambia brother, samahani nataka nionane na watu wa graphics humu ndani. Akaniambia nenda pale reception ulizia mtu fulani. Aitwa manani, ila nabaki nawe mpaka leo nadhani jamaa. Aitwa akawa ana kinywele nywele hivi. Sasa nimemsahau sababu hatujahusiana muda mrefu na nikimwona namjua. Kwa nikafika reception pale, nikamuuliza bana, mzee mtu fulani. Brother pale akaja, nikamuuliza hivi hizi kazi zenu mnafanya. Mimi nilikuwa tu ile kutaka kuelewa. Hizi kazi kusoma unasoma kitu gani uelewe. Wewe tofauti gani, tofauti yako na director ni nini? Yaani tofauti yako wewe na watu wanaoshoot nini? Na mimi nafanya graphics kwa TV nini? Graphics ni vitu tunavyoona sijui akanieleza vitu vingi. Kwa ni kama alinipa tu ramani ya kuelewa mfumo mzima ulivyo. Kwa alivyonielekeza, sasa bahati nzuri nisema mimi kidogo nianzaga mitandao muda mrefu. Mimi nadhani Instagram inatoka 2013, niko wachache wachache hivyo hivyo. TikTok ilikuwa haitwi TikTok, ilikuwa inaitwa Musical.ly. Iko kama app nyekundu hivi. Nadhani mpaka leo kuna video zangu nimezificha mule. Kwa mitandao nilikuwa natumia. Kwa hiyo kutumia mitandao nilikuwa nafanya kazi moja. Tulikuwa tunakuza hizi account za Instagram tunazikuza. Zikifika sehemu fulani tunaziuza kwa watu, kwa wasanii. Kuna baadhi ya wasanii account zao zilikuwa ni za kwangu.
Kweli?
Haki ya Mungu haya.
Kama nani?
Sasa
Hata si story tu kwamba zamani, si mambo ya zamani haya.
inaweza kwa sababu zamani kwa wasanii wakitaka kunini wananunua zile account. Kwa namuuzia. Sema ni matatizo pia kwenye kuuza hizo account. Nishamuuzia mtu account afu kaenda sehemu ikahackiwa akanitafuta mimi. Yaani account madogo watoto wa Sinza ni wezi. Yaani ameniuzia account amechukua. Tulikesha pale sana. Ikuwepo tulipata matatizo na wasanii kidogo lakini zamani sana. Kwa sasa nikapataga hiyo interview nadhani. Nilipataga interview ya kwenda ya kuelezea masuala mtandaoni haya. Kwa tuliendaga mimi, kuna jamaa mmoja sasa hivi anapiga piga picha hata story nzuri aloga SN. Tuliendaga sasa hapo ni siku tumeenda kukutana na Hanscana. Na Hanscana pia kama ametoka Wanene kipindi hicho. Yuko na kina Kenya, kina Shebuge, kina Heli, yuko na crew yao, alikuwa anafanya interview sehemu moja. Ilikuwa Sinza mapambano pale. Wamepaki guta. Wanafanya hizo interview. Sasa mimi ndo Hanscana kaja anasema ndo director Hanscana ndo huyu ndo.
Unayemuonaga ndo huyu sasa.
Mimi sasa ubani kwa mimi kwa nimeanza vitu mdo. Kwa mimi kwa siwazingatii kama hivyo, yani nilikuwa naonaga tu ni watu ambao nilikuwa sio kama siwakubali, siwaamini kama wanafanya vitu. Nilikuwa na vya kawaida niseme.
Cha kawaida.
Kwa sababu mimi muda nakuwa nikutana, nilikuwa naangalia vitu hizo tutorial, naangalia tutorial za kina Andrew Kramer. Sasa kina Andrew Kramer watu ambao ni wanafanya visual effects, wana na visual effects. Visual effects ni vitu ambavyo ni ukiona vinachanganya akili, sio kama nile. Sasa nikiona watu wanafanya muziki tu unaweka tu picha unakata unaona kama kitu mimi nilikuwa naona hivyo lakini sio kwa ubaya, lakini nilikuwa naona kwani wasifanye vitu, yani nilikuwa na hivyo.
Cha kawaida.
Sio majukumu langu kuwafundisha vitu, lakini naona kama mbona wasifanye vitu, sio kama umenielewa. Kwa hiyo nikutana naye pale. Nikasa yani bado unajua ukiwa nataka nijifunze, yani kuna mtu unamwangalia mtu hivi huyu anavyoongea, yani kuna namna tu nataka nini Kusema kuelewa, niseme kujifunza namna watu wanavyofanya hizo vitu. Sasa bahati mbaya si kwa siku mbaya kwangu. Ilikuwa ndo wanafanya interview pale, sasa kuna vitu nilikuwa nimuuliza jamaa. Yeye alikuwa yupo, yeye Hans ni mtu ambaye kama kachangamka hivi. Sasa kama amechangamka yupo na watu wake, kwa akianza kuongea kitu watu wakacheka, unajua sasa mimi nilikuwa mtu fulani niko serious kidogo, nilikuwa sio, nilikuwa siongei na watu, nilikuwa na yani nilikuwa na watu headset muda mwingi, nilikuwa siongei na watu, nilikuwa tu niko serious niseme. Kwa hiyo ile kuna kitu nilimuuliza kwenye kunijibu alijibu kiutani, alafu watu wote walicheka. Kwa hiyo nikamai. Kwa interview sikufanya. Yaani nilimind kwa sababu hapo nimetoka chuo na njaa, sitaki sienda hospitali nimechoka. Alafu brother anaona kama huyu ndo brother mwenyewe, yaani ndo mkubwa wao. Hebu nimuulize kitu basi hata ni yani anipe tujibu tu fulani, sasa alijibu kiutani. Watu wakacheka watu wote. Nikamai nikasema brother tutakutana nyie. Kama siala.
Ulikuwa na kisasi nao.
I mean remind kwa sababu yani sasa yani kama alinitia ile, unajua ile kama ni shy, yani uko mbele za watu afu wewe peke yako ndio uko. Wenyewe kuja gang pale kwa na jamaa kuja na hali kama hali nyeusi, kapaki akashuka watu kibao. Kwa akacheka, nikaa naangalia tu mmoja mmoja, huyu nani, huyu Kenny, okay, huyu Heliwani. Hata Kenny shamwambia story. Kenny akumbuki, Hans shamwambia story akumbuki. Huyu anaitwa Heliwani, huyu Shebuge, huyu anaitwa sijui Kimbe, huyu G5. Akasema no man. Kwa hata interview sikufanya, nikaondoka, nikakuwa nilimind nikaondoka. Sasa nimeondoka, nikawa siwapendi ma director. Huo ni ukweli. Nikaona kama watufanya wanavimba yani. Kwa nikawa nafahamu mishe zangu, sasa nikamaliza chuo kidogo mambo yakawa magumu. Unajua ukimaliza kusoma pale kwenye kupata mwanga kidogo ni kipengele.
Hata nyumbani wako concentrate tena sana na wewe.
Sio mwako zile. Wenyewe wana consider, ila tu wewe unaona kama shamwa njia yangu hutaki kuwasumbua. Ila wenyewe wana shida. Na wanaweza kuuliza vipi, ukamwambia tu fresh, lakini unajua kwa kweli
Yaani kikubwa kama unaishi wao wana amani.
sasa hiyo kuishi yenyewe kwa kuna kuishi. Ilikuwa unabidi uaminishi unaishi ili wawe na amani. Kwa sababu ushachagua njia yako unaamini wewe. Unajua mtu ukimwambia nimechagua njia yangu lakini ina changamoto, anambia sasa sikia, kwani usifanye? Yaani nilikuwa sitaki kuyumbishwa tena. Kwa hiyo mimi nilipofika nikamaliza chuo nikamwambia kila kitu kiko sawa, lakini kwa kweli nilikuwa sio sawa.
Uko unapitia hard time.
Ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni ngumu sana. Yaani kama miaka miwili hivi, yaani mimi nishakaa na mwanangu mmoja aitwa Fadhili. Tushakaa miezi mingapi hatujaona hata 1000. Kwa hiyo siku tulipata 2000 tukapiga nao picha. Hiyo picha hizo picha mpaka leo ninazo.
Sasa mlikuwa mnakula nini?
Tunakula nini? Sasa sisi kwa wanafunzi. Kipindi kwa wanafunzi kuna sehemu kwa wananoga vyakula. Hizo chips na nini. Hivyo jamii nishakaa sehemu sikuwa nauza chips lakini nilikuwa nataka kusaidia fundi ili nipate msosi. Na nyumbani hawajui, wanajua tu kijana.
Na nyumbani good life nini?
Sasa kusema good life mimi sijui, lakini
Wewe kwa situation ambayo unatuelezea bwana nyumbani kwenu bwana, kwani kwa miti si ni blessings za Mwenyezi Mungu nyumbani kwamba kupo
kwa tulikuwa naishi tu vizuri, Mungu tulisoma vizuri fresh Mungu. Sasa pia nilikuwa sitaki wazazi wajue kwamba napitia magumu. Kwa nilikaa kama miaka miwili hivi bro.
Kwa unasaidia fundi
Sio saidia fundi, yani kusaidia fundi ni kwamba jamaa kaniambia mimi sikia hapa wafanyakazi wetu wanalipwa shilingi 5,000 kwa siku. Mimi wafanyakazi wangu wananitosha hawa sikia wa chips.
wa chips huyo.
Jamaa yupo rafiki yangu yuko pale sehemu mapambano pale. Ananiambia mimi hawa wafanyakazi wananitosha, siwezi kutoa hela nyingine. Ila ukiweza kupiga piga vitu hapa ukaja ukala jioni sio mbaya. Hauje kwa pale na ukawa wanamenya viazi sometimes. Sasa mimi kumenya viazi kwa speed siwezi. Kwa sababu wanapiga wanajaza zile ndoo zao zile ndoo. Mimi sasa siwezi, speed sina. Kwa hiyo nipewa kitengo cha kuosha vyombo. Alafu naosha vyombo sasa ambapo watu nilio kusoma nao chuo ndo wanakuja kula pale. Kwa hiyo mtu anaweza kama hivi kwa wewe, hivi kwa hiyo wewe. Kwa hiyo ulikuwa unahangaikia nini unajua? Lakini ni ukweli. Mtu akamwambia kitu ambacho ni kina ukweli. Kwa hiyo akuma afu labda sikisimu sababu ni ukweli, sasa nafanyaje? Si ndio? Kwa sababu nilikuwa naona kama mtu fulani, nilikuwa naona mtu fulani kama nisharuzi. Ni kama ndugu zangu huko mtaani so hivyo. Kuna siku mtakutana na haiwezekani si nini. Sawa. Lakini alipitaga mambo. Kwa hiyo nikawa naenda tulikuwa nakula kwa jamaa. Tunakula usiku saa 9 usiku. Jamaa tushazibakia za wateja tunapiga. Sasa kuna siku moja njaa ilipiga. Niliingia kulamba tomato. Unajua tomato unajua tomato zile wanauza kwenye madumu yale. Siku moja niwasha vyombo hizi nikaingia ndani nikaona kuna dumu la tomato limekaa, nikaona nilikunywa tomato. Njaa ilikuwa ni kali. Hiyo ni kuna siku nilishika hivi. Nikaona jamaa kaja, alikuwa anachomelea jamaa. Alitoa 10,000, alipewa chipsi, sijui na kuku sijui. Alafu akarudishiwa change. Sasa kwa jamaa anakula sasa hivi na atakula na baadaye na change ya baadaye. Yaani hijui nikaona kama kitu cha ajabu, yaani unakula sasa hivi na utakula na baadaye na uhakika. Ai see ya mambo hayo kwa nini? Kwa hiyo tumeishi geni hivyo maisha yetu haya. Pia kuna dada yetu mmoja kwa Neema, kuna dada kwa Neema, dada yake anaitwa Mariam sijui, alikuwa mtoto wa pale tunapokaa hostel alikuwa anapiga msosi. Kwa hiyo mtu ambaye ashatujua ni kama hali yetu mbaya.
Kwa muda akatusukumia tu. Akakala tu bure fresh. Na kuna mama mwingine kwa mama yuko pale Sinza Mall pale, alikuwa ni atuachie huko huko. Kwa usiku tunavyo saa 5 usiku tunatoka huku Sinza hapo makaburini tunaenda kule kuchukua huko huko. Tunapiga. Kwa hiyo niishi kama maisha kama miaka mingi. Lakini mzazi kupiga simu inabidi umwambie uko sawa. Kwa sababu ukimwambia hauko sawa lazima utamchanganya mzazi.
Na niliu sasa hapo nataka nifahamu video yako ya kwanza kuaminika na msanii mkubwa ilikuwa ni video gani?
Msanii mkubwa.
Yaani msanii ambaye tayari yupo kwenye industry. At least ana jina fulani hivi.
Sasa ngoja nirudi kwenye story ya vile vizuri. Sababu mimi sikutana na Nancy. Nilikuwa siwakubali. Nilikuwa naona wananivimbia. Nikaachaga masuala, nikaanza kupiga picha, nikaanza kupiga picha kwanza.
Sema kidogo.
Sababu nilikosa kabisa nafasi yoyote. Kwa ni kwa jamaa mmoja kutoka Gaima, alifungua studio Sinza, akasema mimi nakaa wapi? Nakaa Mbagala. Kwa nataka mtu nimpe funguo ambaye atakuwa anakaa karibu. Ha, sisi tukasema sisi nakaa karibu, kumbe hatuna pa kukaa. Kwa akatupa funguo. Sema mimi sisi nakaa karibu, kwa tupe funguo tutakuwa na, kumbe sisi tupata sehemu ya kujiegesha. Kwa nilikuwa naamka asubuhi tunalala studio, tunaamka tunafungua vitu, tunafanya usafi, tunapiga picha. Sasa pale alipofungua studio ya picha, chumba cha pili akafungua studio ya muziki. Akawa anafanya interview za ma producer, bahati nzuri akaja jamaa mmoja anaitwa Bugali.
Bugali.
Bugali akami ndo producer wa pale. Kwa hiyo Bugali akawa anakuja pale na wasanii. Kwa kija na wasanii pale, mimi naona kama sasa ni waombe, sijui tushoot, lakini sasa ni kama vile kana naona kama kadogo. Kwa hiyo mtu anakuambia msanii picha, lakini toka naambia brother nikushoot basi, lakini nashinda kwa sababu yani nitamueleza mazingira yenyewe kama hajakaa proper. Kwa siku moja akaja Belle 9 na Bugali. Nikamwambia bwana brother, kwa sababu Bugali anaita udogo, udogo sasa mimi nishakaa na Buga pale. Samahani lakini nishamwelekeza sisi zangu mimi lakini siwakubali. Nilikuwa hata yeye pia alikuwa ananiunga mkono. Sasa ndugu wangu si wewe mbaya kuliko wao.
Kuliko wao.
Usijali sasa anakuja bwana ndaelekeza. Kwa akaja wasanii pale. Anaambia dogo au mbaya sana. Hebu play videos kwa mimi nikawa na play videos zangu. Ambazo video yenyewe ni shoot ni nilikuwa naambia mzee wangu si bwana, bwana nitumie hela ya matumizi. Kwa hiyo akinitumia tunakodisha equipment na shoot, na tafuta wasanii wa underground na wa shoot kwa langu. Kwa hiyo nikawa na video zangu kama mbili niko nazo. Kwa na play ananiambia tu nzuri nzuri, lakini mtu anajali. Ananiambia tu nzuri. Kwa hiyo nika fanya tukaenda kaenda yakaisha. Sasa alivyoisha kwa dakika moja kutoka Alfani. Sasa ni marehemu kidogo yeye, kwa ni kama Mwarabu fulani.
Marehemu. Namkumbuka.
Yule jamaa kwa ni mtu fulani ambaye mtu safi sana, yani da safi, alikuwa mtu safi sana, yani mtu safi, siko naelewa mtu safi. Uko unajua ukienda kukodisha equipment kwa sehemu hizi, sehemu za rentals, hawezi kupa vifaa kama hakujui. Sasa bwana nzuri, kumbe Alfani mimi alikuwa anaonaga Instagram. Nilikuwa na shoot na simu. Ya kwa kazi yangu kazi unaona sio kazi proper, yani kazi ni na ufisha naambia kuna kitu lakini akwaga na chochote. Pia kwamba akwaga anaambia tu rafiki zake, udogo noma, udogo noma. Kwa kuna siku moja nienda kukodisha equipment, niambia hawezi kujui bana. Nitafuta mtu ambaye anakujua. Nitakuacha hiyo. Kwa nikaona mtu ambaye kidogo naweza nikamtafuta hapa ni Alfani. Nikamtafuta Alfani, Alfani bana nisaidie. Jamaa nijui bana, akaniambia fresh bana, mpe vifaa. Kwa nikachukua vifaa. Muda narudi nikakutana naye, nikamrudishia bana brother, asante bana, nishoot kazi yangu wenyewe. Hii hapa, akaangalia, akaniambia safi. Kwa tukapotezana tena. Kwa kisa niliishi maisha kama miaka mitatu hivi. Nikaona sielewi, nikaona bana rudi nyumbani ndugu yangu. Bora nirudi zangu kijijini. Kwa sababu ndugu yangu hapa nirudi nyumbani hapa. Sababu na siku alikuwa yule Msami yule. Msanii Msami. Alishakunitaga siku moja kwa sababu alikuwa ananijua watu. Kwa alishanitaga siku moja Mlimani City, akawa anafanya kazi na kuna video yake alikuwa anashoot na Jose. Kwa wameenda Mlimani City, hebu niende nikachukue. Si kwa kitu gani sasa, lakini nilifika hivi Mlimani. Kwenye kupiga piga macho nikaona, huyu nani tena akakonda hivi. Kumbe wangu najiangalia kwenye kioo. Haki ya Mungu walai.
Serious?
Haki ya Mungu walai. Yaani kuna ukiingia dukani Mlimani City kuna duka wale kubwa na kuangalia moja kwa moja, unaweza kasi mitumba sasa mitumba. Ashutiki video Msami pale ashoot video pale nadhani na Ibraah juzi kashoot na Kenny sijui. Ilikuwa na vio vio. Wakati tumeingia mule, kwa sababu nani kakonda hivi? Kwa ngapi uko kumbe ni mimi. Nikaona hali yangu mbaya, acha nirudi nyumbani. Kwa nikarudi nyumbani.
Mbeya.
Nilirudi Mbeya, nilikaa siku ya kwanza akanipigia simu Alfani. Ndugu wangu sikia. Kuna kitu fulani nataka nifanye kazi, nikupe experience. Sasa mimi nilikuwa sichaza nawachukia wale yani Experience ya nini bana, mimi sitaki experience. Nikaachana naye. Lakini nikamwambia tu fresh. Lakini nikaachana naye. Akanipigia na siku ya pili. Nikaona brother mimi yuko serious. Siku ya alipiga masiku 4 mfululizo, ni leo kesho vipi usharudi? Kwa sababu mdanganya niko na shoot. Usharudi? Nikasema rudi tu Dar. Kwa nifika Dar, nirudi Dar tena mara nyingine. Nikawa nifika kwake. Kwa sababu nilikuwa mimi kwanza nifika hostel kwanza kweli nilikuwa najiegesha. Sababu hostel tulikuwa naishi lakini tushafukuzwaga hostel sababu yangu shaisha. Lakini sasa watu wananijua. Kwa hiyo napiga pale nikapiga ile story nikalala. Kwa hiyo nilikuwa naishi pale hostel. Kwa baadaye akaniambia naishi hapa, mimi sina pa kukaa. Basi poa utakana kaa nyumbani. Kwa nikaanza kukaa nyumbani. Sasa Alfani kwa kama basi sometimes anashoot Hanscana, Alfani pia anaenda. Akienda ndiko naenda naye. Lakini yeye naona huyu brother shanizinguaga simkubali yani. Simkubali yani kaja nizinguaga huyu. Kuna siku anashoot video ya Professor J, Young Dee, Mr. T-Touch, ndio Pagamisa. Tushuti Mburahati.
Pagamiza. Pagamiza.
Kwa Alfani anaona Hanscana anashoot bana, twende Mburahati, tukaenda. Tukaenda nikaa naangalia anavyoshoot. Lakini bado mimi simkubali. Yaani ndo huyu jamaa shanizingua. Huyo kuna ile
Chuki unayo chini kwa chini.
alinizingua sababu alifanya kitu mimi kama niona kama kanionea. Kwa sababu lakini kumbe yeye hata hakumbuki. Kwa sababu niona kama sababu za anjibuja mbele za watu wamenicheka, mimi nikawa simkubali yani. Kwa nikarudi nyumbani. Bahati mbaya sema kuna kitu kilitokea ambacho yaani mezani vitu vibaya vitokea vingi lakini inakuwa na matokeo mazuri. Kuna tuzo za sinema zetu. Alfani kwa rafiki yake Gabo Zigamba. Gabo akawa anataka kuchukua tuzo. Kwa wameniita mimi ni washuti, nimshuti Gabo anapochukua tuzo na kila kitu. Kwa nipewa kamera ya Alfani 1DX Mark 2. Naenda tena Mlimani City pale, kuna jamaa mmoja simkumbuki sura yake wala jina lake sikumbuki. Alikuja akaniambia, brother sikia. Mimi napiga picha Hamisa Mobetto, akaonyesha picha zake, picha zangu, naona picha ni hazina mwanga, mbaya kabisa. Nimeona wewe unashoot video na flash kwenye kamera pale flashlight. Ni lazima nipige picha nitakurudishia. Kana brother basi fresh. Wewe utanikuta hapa hapa. Kwa nichukua unaenda utanikuta hapa hapa. Nilikaa mpaka show inaisha hajarudi jamaa. Kwa nikapoteza flash na muda kumtafuta nikapoteza kachaja ya kamera. Kamera ilikuwa nzo milioni 15. Chaja Tanzania hapo hazipo. Bora flash. Kwa sasa nikawa naogopa jinsi ya kumwambia Alfani, namwambiaje Alfani hivi nipoteza sababu kwa ni Alfani. Hapo namwambiaje? Kwa sababu nilikuwa naishi naye nyumbani kwake, lakini siku nilipoteza vitu sikuenda nyumbani kwake, nienda hostel. Nikakaa kule nikasema nitaeditia hostel, lakini nawaza namwambiaje brother ni vitu vimepotea. Sikia mimi nitamwambia tu mwanangu anipigie mahesabu, nitamwambia tu mzee anilipie hivi vitu, niachane na masuala ya kushoot sitaki tena. Kwa nishajipanga kabisa, sababu brother akija naambia basi nipigie mahesabu ya chaja bei gani, flash bei gani, nitamwambia tu mzee anilipie, afu sitofanya masuala nitaachana. Jamaa alikuja pale nikamuelezea, akaniambia haina shida usijali. Haina hiyo usijali. Basi poa. Narudi ndani kufanya edit, laptop ikazima. Ikazima kitu gani? Ikazima monitor. Yaani inawaka keyboard ile monitor haifanyi kazi. Akasema au tu akawa na force sana, au niachane nao sasa. Nikaenda nikamwambia, akaniambia sikia, twende hii kazi iishe kwanza, twende kwa Hanscana, tu edit kwa Hanscana. Akamwambia tutajua. Kwa tukaenda kwa Hans ofisini kwake, akatupa laptop. Hapo nikaanza kujua na Hans. Sababu nilikuwa nina edit na edit, Hans akaweza kuja kamera na angalia, sasa hivi umejifunzaje vitu? Umejuaje hivyo? Naambia tu hamna. Lakini bado moyoni mwangu kama brother na mind huyu. Lakini hiyo Hans anaanza kuona huyu dogo ni hivyo. Sasa kuna rafiki yetu pia mwingine anaitwa ni marehemu anaitwa King Shua.
King Shua.
King Shua gani? Mi kwenye kwa sasa nishapiga picha, nishapiga kibao. Sasa nani yule King Shua? Nilikuwa tunashoot naye hizi interview. Kwa bana kuna msanii fulani twende sehemu fulani, kuna kodisha kamera, tunaenda anapiga interview mimi na shoot. Kwa King Shua naye pia akawa ni msanii, akaanza na kuimba tena. Kwanza kuimba video zake akawa anashutia na marafiki zake ambao ni sana. Hivi nilikuwa nafanya kazi kama anikubali, yani kuna vitu baki, hii dogo kufanya hivi inakuwaje? Namuelekeza. Sasa dogo kwa nini mpaka leo hujani unajua sasa hiyo ukaribu kidogo ukaitaga urafiki. Kwa niweza kumsimulia story, unajua Hans ushanifanyaga hivi, akashasahau ajui. Kwa hiyo yani tukaishiji mpaka sasa tukasahau, yani nikasahau masuala ya kumind watu. Yakapita, lakini sasa jamaa kama anikubali tumuone, dogo unatakiwa nimsaidie huyo, anaambia kina King Shua. King Shua anambia Hans anakubali sana. Akasema anakusaidia. Akasema kama ikitokea Mungu sawa, kwa sababu mimi nishapambana kwa nguvu zangu imeshindikana.
Imekuwa hivyo.
Kwa bahati nzuri bana, kuna siku moja Hans alinitumia nyimbo, afu nyimbo kwani msanii alikuja kushuti kwake. Ila akanitafutia akaniambia tuweka idea hapa. Nikatafuta idea nikampatia, akaniambia okay.
Kesho chukueni kamera mkashoot. Kwa hiyo tukachukua kamera mimi na jamaa anaitwa Heli One director. Tukaenda tukashoot hiyo video. Tumeshoot siku ya kwanza, siku ya pili akaniambia umemaliza hii, chukua edit. Kwa sasa zamani Google hiyo ni kawaida. Yaani Ansi za kwa na kazi nyingi. Akasema hebu sasa kuna kimeo nisaidie kuedit, ukaedit. Au kuna kimeo cha kushoot sehemu fulani, kasaidie kushoot. Kwa hiyo anajua ni kazi kama yake. Lakini tuliposhoot siku ya akaniambia umeshamaliza basi andika jina lako hapo. Ilikuwa ni video ya Fobi, ndio niokoe. Hiyo ndio video yangu ya Lakini hiyo video ilikuwa si ya kwangu, ilikuwa ni video ni ya Hanscana.
Yeah, na Fobi fan. Yeah, Fobi. Na ntenda ni Hanscana.
Yaani ilikuwa ni video ni ya Hans. Yaani kile kitu cha Hanscana. Msanii kaja kwa, lakini sianze itumia nguvu gani pale kumshawishi Fobi akakubali kushinda mtu ambaye hamjui, hajui chochote. Kwa Fobi tukashoot, alivyoshoot Fobi yani alikubali, bana. Lakini siku ya kwanza yote alishoot Heliwani. Yeye ndo kama DOP. Kwa hiyo nilikuwa naelekeza story yangu ilivyokuja. Sasa bado mimi na akili yangu ile ya visual effects, nikaona kama bado sijashoot vizuri. Kwa hiyo tukafika siku ya pili nikasema kuna vitu bado haviko sawa. Kwa hiyo tukarudia siku ya pili kushoot. Kwa hiyo hii video tumeshoot mimi Heliwani na Hanscana aliedit, alikuwa kwenye kuedit akarudia kuedit. Ile video yangu ya pili pia nilishoot, Hanscana akaona hajaongezeka, akaongeza vitu vyake mwenyewe. Kwa hiyo Hansi alikuwa ni mtu ambaye akiona video yangu iko fit, yani akaangalia ina kitu lakini haina ile biashara ule. Anaenda anachukua vifaa vyake yeye mwenyewe, anamuita msanii, anashoot, anakuja, aniongezea hapo, anaelekeza. Sasa hii inabidi ufanye hivi. Kuna wasanii wengine ukiweka, yani kana ni anaelekeza hiyo namna ya kufanya biashara. Kwa video yangu ya kwanza ya kusema eti hii ni video proper, ilikuwa sio yangu, ilikuwa ni Hanscana, msanii alikuwa ni Fobi. Ndio video yangu ya kwanza.
Baadaye tukaona umefanya kazi na wasanii wengi, umeshaingia sasa kwenye industry, watu wana appreciate unachokifanya, wanakupa deals. Kwa A-list artist nafikiri Marioo ndo alikuja hivi ulianza kushoot na Diamond kabla Marioo, Marioo kabla Diamond?
Nianza na Marioo kwanza. Na kwa kufanya kazi zao nyuma ya mtu shafanya nazo zote kipindi cha nyuma kwanza kupitia Hanscana.
Ulianza na Marioo. Ile official sasa wewe mwenyewe kila kitu.
Ya official ilikuwa ni Marioo.
Marioo, video gani hiyo?
Sasa yenyewe kwa sababu video ilikuwa ni si visualizer, ilikuwa ni SAS ilikuwa.
Na okay.
Ilikuwa ni visualizer, lakini wenyewe wakapenda, bwana basi hiyo video.
Okay. Okay, pressure iko vipi kwenye kufanya kazi na hawa A-list artists? Sasa zamani ulikuwa unapewa tenda kutoka kupitia Hanscana. Kwa hiyo kuna pressure fulani hii kwako moja kwa moja.
Ni tena nilizopewa ni Hanscana ni moja tu. Hiyo ya niokoe. Hizo nyingine ni mwenyewe nilikuwa. Yaani sasa chani alivyonipatia hiyo ikafungua. Mimi nichukua najifunza kwa Hansi kwanza ni namna ya kuifanya biashara, kwa sababu Hansi ni mtu ambaye mwanangu yani da yani Mungu akawa amembariki jamani, kama ana akili nyingi sana. Yaani jinsi anavyoitreat hiyo biashara ni yani anaitreat kiukubwa, si kama unielewa. Sababu hata mimi nishaambia Hansi, yani nisingekutana na Hansi labda mpaka leo ningekuwa na shoot, lakini nisingekuwa naifikiria katika level hii ninayofikiria sasa hivi. Kwa sababu yeye ni jamaa ambaye anajua sasa tunachofanya ni tunauza msanii na tunauza na video. Inabidi naye pia ujiuze humo ndani. Yaani tunauza vitu vitatu.
Ujiuze.
Tunauza vitu vitatu.
Vitatu.
Ila kwa akili yangu zamani nilikuwa najua tu cha msingi kushoot video kali. Lakini kwenye kushoot video kali kuna msanii inabidi umshindanishe na wasanii wenzie. Yaani ujue msanii kwa level gani, anashindana na kina nani, unamweka kwenye level gani. Si kama unaelewa. Akija mtu mwingine ni hivyo hivyo, kwa kila mtu unampimia, yaani unamuelevate vipi kutoka hapo alipo yeye kama yeye. Si kama unaelewa. Kwa hiyo nimejifunza kwanza. Kwa hizo kazi nyingine zilikuwa zinakuja ni pia kwa sababu nilikuwa nipo na brother ndio, lakini pia ni kwa sababu yeye ndiye alinifungulia hizo vitu. Kwa ila katikati hapo ilikuwa ni yeye mwenyewe. Msanii akija unapambana naye mwenyewe, unamaliza naye mwenyewe, hivyo kwa tukaishi miaka yote ilikuwa ni hivyo hivyo.
Okay. Uniqueness ya Marioo kwenye mnapokuwa location ni nini?
Sasa huyu ni mtu ambaye hebu ngoja kwanza ni process vizuri, nisijibu kwa kukurupuka. Hebu uliza swali lako hapo nijue vizuri.
Uniqueness ya Marioo.
Uniqueness maana yake ni tofauti na watu wengine. Kwa hiyo kuna vitu naweza nikasema uniqueness kumbe ni vitu ambavyo napenda mimi labda inaweza sijibu sio sahihi.
Hivyo hivyo sasa. Ikawa ni sawa pia vitu unavyovipenda mwingine, msanii mwingine si ndo akupi sasa, ila wewe unapenda msanii mwingine avifanye hivyo vitu, ila yeye Marioo anavifanya kwa hiyo unaona kwamba nikifanya kazi na huyu kuna kitu fulani nakiona.
Sasa kuna vitu Okay, yani Marioo ni mtu ambaye ngoja niseme hivi, niko hivi, ni mtu ambaye hiyo nadhani ni kwa sababu pia mimi nimetoka kufanya kazi na watu professional kwenye nini? Kwenye matangazo. Ni tunataka kitu fulani tunakipataje? Yaani sio kwamba tufanye, ni tunaitaka hiki. Tunakifanyaje mwanangu tukipate? Yaani kama kitu kimoja tunakiwekea mlolongo, yani mpaka kinakamilika. Si kama unaelewa vizuri. Unajua unaweza kuwa na vitu unabidi uvifanye, kwa mkavifanya, lakini kwa Marioo ni unaona kitu hiki tunakifanyaje mwanangu?
Si kama unaelewa. Kwa hiyo tunakiwekea mkakati hicho hicho kitu kimoja, yani hicho hicho tunachokitaka hicho mpaka kikue.
Okay.
Ila watu wengine watu ambao za mtu sio hizo, hiyo zani sasa ni passion ya watu tofauti tofauti. Mtu mwingine anaanza kata sio kama ajali, ila labda anakuamini sana na kuachia. Kwa mkakati tufanye mwenyewe, usipoweka usipotajua wewe. Ila kwa Omari ni mtu ambaye kitu mnakiwaza mnakiwekea mkakati.
Okay. Umefanya na Diamond video ya Tulizana.
Tulizana.
Umefanya nini nyingine nyuma zile umezifanya pia wewe, right?
Ndio.
Nataka nifahamu for the first time. Najua tukizungumzia tu uhalisia, Diamond is a global artist, eh?
Kweli.
Yaani unapofanya naye kazi zishii tu kwamba zinatazamwa East Africa ambao ndo majority kubwa, lakini Diamond unafanya naye kazi unajua kabisa hii kazi hapa inaenda kutazamwa na watu wengi zaidi globally, right? Call ya kwanza wewe kuaminika kwamba Diamond sasa nataka nifanye na jina pale liwe Joma, ilikuwaje connection naye? Japo kwa mwanzo unasema kwamba kwa sababu ulikuwa unasikana, unaonekana uko naye pia inakuwa rahisi mtu kukuamini. Lakini sasa kuwa wewe kupewa majukumu kwamba wewe sasa ndio director hapa, ilikuwaje? Na ni project gani?
Sasa kwenye ilikuwaje hapo ni process yake, kwa sababu mimi nipata tokeo, si ndio? Kwa ilikuwaje akaja akaniamini, hiyo sasa ni upande wake, si ndio? Siwezi kuongea.
Yani yeye mwenyewe alivuta simu kwako au kuna mtu mwingine
Mara ya kwanza ilikuwa ni Stukizi alipigia, nilikuwa Nairobi. Nilikuwa natangaza Nairobi. Alipigia Stukizi lakini hatukufanikisha. Mara pili ilikuwa ni Stukizi mara tatu. Malio nadhani aliniambia, lakini nadhani mtu wa kwanza kabisa ilikuwa ni Stukizi kuniambia bana, wewe utafuta je studio tuongee. Sasa studio yote nyumbani. Tulipanga na studio lakini tukaenda studio kana nyumbani. Kwa tukafika ndio tukapanga sasa kuna nyimbo hizi hapa, chagua. Unaweza ipi? Kama mimi aina yoyote tunaua. Kwa hiyo akanipa, nikachagua niliochagua.
Ndio wimbo gani hapo ulikuwa?
Ilikuwa ni nani? Nani? Akaambia unawaza vipi hapo? Nikaeleza nachokiwaza. Mimi siwaza mbali, kwanza kitu kama hicho hicho, lakini pia nilikuwa nataka kitu fulani fulani. Okay, sawa hivyo sawa. Tukafanya ya kwanza ilikuwa ndio hiyo nani. Kama na wanafunzi hivi. Hiyo video kwangu mimi kwanza ilikuwa ina ugumu.
Ugumu wake ulikuwa wapi?
Ugumu ile pale, unajua video nyingi za wasanii, ukali wa video mara nyingi watu wanaamini ni yale ma setup yale. Yaani hata Tanzania wengi kwa bwana video, kuna video imetoka noma ni ma setup, lakini ile video nimeshoot darasani, si shuleni, si kama unaelewa, ni video ambayo unatakiwa wewe uoneshe uwezo wako wewe kama wewe unawezaje kushoot vitu vikaeleweka kama huyu mtu yuko darasani. Vieleweke kuanzia story, vieleweke kuanzia production wise, production value iwe kubwa, si kama unaelewa, ni kuvionyesha vyote kwenye mtu yuko chini ya mti anaongea na vitu vingine viko proper. Ilikuwa inaniwazisha kwamba hapa inabidi tutumie akili ya ziada. Kwa sababu video ni shule, shule ni Tandale. Shule iko Tandale. Sio kama ni shule hapa ni fancy shule iko ina vina makorokoro labda ya kuonekana, ni shule tu ambayo ni ya serikali ya kawaida ambayo wewe sasa unatumia akili yako. Mtu aone hapa aone kama hiki vinaangalika. Si kama unaelewa. Kwa sababu kuna utaalamu tofauti tofauti wa kushoot. Kuna watu ushaona hata wazungu wanaweza kaja hapa kashoot kitu yani tu kwenye ukuta tu, lakini unaona
Na no, mbona mwingine akishoot hapa?
kosa hiyo mimi ndio nilikuwa siku zote wanaipambania hiyo. Lakini pia hata hiyo video ilivyokuja nikasema hapa kinachotuokoa ni hiyo ya kushoot shuleni inaonekana mko serious. Yaani hicho kitu nilikuwa kinanitia, wanafanyaje hapa tu vitu kwa lighting kaa hivi, okay. Hapa vitu kama hivyo. Lakini Mungu amesaidia itoka proper na msanii pia aliridhika. Mungu ni mwema.
Mpaka sasa hivi Happy pia, Happy ni sasa hivi ndio current project iliyotoka, si ndio hiyo sasa.
Kwa hiyo toka sio current ya yote, kwa hiyo toka.
Ni video ambayo inafanya vizuri, nimeona namba zake pia imeshafika milioni, lakini pia ina trend nchi mbalimbali duniani. So far the tunasema story behind Happy ilikuwa pia the same kwamba ulikuwa na idea au Diamond as wengine huwa wanasema huwa ana come up na kitu chake kwamba me I need this.
Sasa mimi sijajua utaratibu kufanya na kazi na watu wengine, lakini nadhani mimi nadhani tu basi ni bahati yangu niseme. Mara nyingi ni anza kuuliza tu, kwa unafikiriaje kwanza hapo? Nadhani si huwa ninataka kujua unawaza, kwa sababu anahisi akikupa vitu, inawezekana vitu anavyo, sio anawezekana vitu anavyo. Huyu jamaa anafanya vitu vingi sana na watu wakubwa. Yaani mimi niko nasoma, nilikuwa naangalia video zake na kina Godfather, kina Niki, kina Momosa, si ndio? Na nimeona sio akishuti na akielekezana nao.
Akielekeza nao kwamba yeye sio listener tu
Kwamba sasa hapa hapana mimi sikushuti. Yani hapa sisi kushuti, si kama unaelewa. Kwa mtu ambaye hawa wakubwa kafanya nao na akawaelekeza na wamesikiliza. Kama Godfather si nimeona kwa ilikuwa ni ile na jua utanipenda nadhani.
Wakabishana siku sisi swimming pool sijui kitu kama hicho. Hapa mimi silipate, haiwezekani. Hiyo inakuja kwa sababu gani? Ni kama wewe unataka kujenga nyumba. Utampa engineer hela lakini ajenge kitu chako wewe unacholizika. Kwa sababu hela unatoa wewe, si kama unaelewa. Inabidi utoe pesa wewe lakini engineer ajenge kitu kinachokuridhisha wewe na nafsi yako, si kinachomridhisha yeye. Kwa mara nyingi kazi unamfanyia mteja aliyokupa. Wateja wengine ambao unakuta baya haja anataka wewe umpe wazo zima na kwingine atakwambia unasemaje hapo? Umpe au umfungue, mimi kwa siasa hivi nimependa zaidi. Na au yeye anaweza kana wazo ukaliboresha wewe kiutaalamu. Kwa mimi kazi zangu nyingi ambazo nimefanya naye mara nyingi ni anaweza kaniambia tu unawazaje? Nikamwelekeza na yeye pia akamwambia hii ni sawa au hii sio sawa, mimi nilikuwa nawaza kitu fulani. Lakini mimi pia ni mwoga kuitaga mawazo yangu mbele kwa sababu naamini wewe msanii mpaka unaimba unakuwa na kitu chako. Kwa hiyo akaniuliza bwana, uko unawaza, lakini nikamsikia naweka mawazo yangu, lakini na kabla niko kuna nafasi ya kusikiza vipi wewe ulikuwa unawaza nini pia, si kama unaelewa. Lakini nashukuru bwana, mimi kama kwa bahati yangu kidogo vitu vingi ni tuna share niseme. Tuna share kwa sababu yeye anaamini kuna taaluma yangu. Kuna kitu anakaa akiwaza hajui kinafanyikaje, lakini anakuuliza hii unafanyaje? Na ukamueleza akasema nimeelewa. Na pia lakini mimi nadhani vizuri zaidi mtu akupa wazo lake kwa sababu inakurahisishia wewe kujua kwamba huyu anachotaka ni hiki na kiboresha hivi. Kuliko ukija kwa mtu hebu yuko na vitu vingine kuelezea kwa mdomo ni vigumu sana.
Kwa experience yako wewe, ili upate product nzuri kwenye video, kwenye 100%, asilimia ngapi za ubunifu, asilimia ngapi inatokana na budget?
Sasa asilimia ngapi ni ubunifu? Asilimia ngapi?
Asilimia ngapi inatokana na budget?
Hivyo ni vitu ambavyo vinasukumana. Yaani budget
Kuna mtu mwingine, what I mean ni kwamba kuna mtu mwingine anaweza video asitumie budget kubwa, lakini ukiangalia ubunifu akikwambia nimetumia kiasi fulani, uamini, kwa sababu unaona kwamba yani ubunifu umekuwa mkubwa, ni to that extent unaona kama imekuwa ni gharama kubwa. Lakini kuna mwingine ili atoe kitu bora basi anataka bajeti lazima kidogo bajeti kubwa.
Sasa sehemu ambapo yani ujue pesa huwa inarahisisha kazi. Yaani bajeti inarahisisha kazi. Sehemu ambapo akili nyingi inahitajika, pesa inahitajika kidogo. Sehemu ambapo akili ilikuwa inahitajika isitumike sana, ndio itumike pesa nyingi kulinganisha vitu. Sasa mimi kiukweli kusema kupata ubora nataka creativity ama pesa. Nadhani vyote ili kurahisisha, kwa sababu kufanya kazi kwenye mazingira magumu pia, kwa sababu kufanya kazi kwenye mazingira magumu pia yani utaichukia kazi.
Kwa ni 50-50.
Ila pesa ikiwepo inakurahisishia. Kama una ubunifu wako utaasa kufanya hiyo kazi, itatoka nzuri, lakini kwani kuna mashindano kuwaso? Kwani kuwaso?
Hamnaga mashindano kuhaso.
Kwa cha msingi bajeti inasaidia kurahisisha process ya creativity.
Madirekta wengi wamefanya kazi na Diamond, na baada ya kufanya kazi na Diamond au na A-list, bookings zinakuwa nyingi sana. Kuna namna yoyote sasa hivi booking yako imekuwa iko, schedule zako zimekuwa ziko tight sana kutokana na project na ambazo umefanya na Simba labda za nje na nini, yani kuna kitu kimeongezeka kwenye biashara yako, right?
Kitu biashara yangu ndugu yangu vitu vimeongezeka, nashukuru Mungu. Na pia stress imeongezeka.
Stress. How?
Sasa Diamond ni msanii mkubwa. Yaani Diamond kama niseme ni kama basi umesoma umefika chuo, baada ya kufika chuo unafanyaje? Si umesoma? Umeshasoma. Umeshasoma unaweza kuwa unafanyaje? Baada ya kusoma unatakiwa ufanyaje? Uishi kwenye mazingira ya hicho chuo kilichokisomea, si ndio kikufaidishi, kinufaishi. Kosa kwa Diamond, stress ni kubwa kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni mtu ambaye baada ya yeye kwa sema kwa Tanzania, baada ya yeye inakuwa ni yeye tena, si kama unielewa. Kwa ndio maana hiyo sana basi mtazamo wangu. Madirekta wengi tunafanyaga yako inakuwa mwisho hapo, si kama unielewa. Yaani kwa sababu yeye ndo anakurahisishia, yani yeye anaamini kila kitu kinawezekana, anakurahisishia kila kitu. Sasa sisi nakuja kwamba sasa natokaje hapo twende huko, ndo sisi ilipo. Si kama unielewa vizuri. Haujanielewa bado.
Nimekuelewa.
Unielewa, hiyo ndo sisi ilipo. Lakini kikazi kila kitu kiko proper, yani sijui unapata kila kitu, unapata hizo simu, unapata nini, lakini sasa kunakuwa kuna ile kwamba huyu jamaa bana, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye yani hamna kisingizio, yani baada ya yeye hamna, kwa sababu kusema eti kazi hazifiki sehemu zinafika kila kona, yani kazi unaye kufanya kila mtu anakuona.
Baada ya yeye
Baada ya hapo si kama unielewa.
Unajiandaje na stress baada ya kuacha kufanya kazi na Diamond?
Baada ya kuacha Sasa
Kufanya kazi na Diamond? Kwa sababu tuongee sasa uhalisia, kuna baadhi ya watu ambao wameshafanya kazi na Diamond. Kama unavyosema, Diamond anakupeleka sehemu fulani juu. Sasa ikitokea amejiondoa kwenye nafasi yake, na kwa sababu kuna madirector wengine wako, unajua Diamond akianza kufanya kazi na wewe almost mnakuwa mnafanya mfululizo, eh? Tumeona kwa Ivan, tumeona kwa Anskana, tumeona kwa Kenny, lakini alivyokuja kuachana nao, yani Diamond ni ngumu ameacha kufanya naye kazi na sasa hivi hapa, afu baadaye tena akarudi, hata kakaa akapisha video 4 5, afu akaja kufanya naye kazi. Mara nyingi waga hata kama atafanya international kazi za international hizo kubwa na nini, project kubwa, bado atarudi nyumbani tu kwamba na director wangu atamaliza kila kitu hapa, umeelewa? Sasa after that kwamba hatufanyi sasa hivi kazi na tayari amesha kuweka somewhere there. Kuna wengine wanatajwa kwamba wanakuwa na stress, wanakuwa na nini. Wewe umejiandaje hivyo? Au wewe kwako haikupi pressure?
Sasa mimi kwani kabla sijakuja hizo swali nimekwambia hivi, sasa iliyopo ni kwamba baadaye tunasogeaje huko, si ndio? Kwa sababu mimi naamini Diamond, unataka kuniambia Davido aone video za Diamond?
Anaona?
Wizkid aone video za Diamond?
Anaona.
Kwa kama anaona, make wewe unataka nini sasa? Kwa sababu wewe sasa hivi ni rahisi kukutana na Wizkid na mimi video yangu nifanye akakuamini, si ndio? Au Davido, si ndio? Kuliko kufanya kazi bana Abdalla. Ni sasa unacheka. Si mfano. Ukifanya kazi na Abdalla mpaka uje ueleze kwa Davido, sio unajua Davido ndo mimi, ni ngumu, si ndio?
Ehe.
Kwa maana yake faida inayopatikana pale ni kubwa kuliko hata hizo stress ambazo unatakiwa uziwaze kwa sababu faida inayofanya ni kujitanua huko, kufika huko. Sasa hivi vitu vingine sasa ni wewe mwenyewe sasa. Useme sasa Diamond sasa hapa mpigie basi Wizkid tushoot naye, itakuwa sasa sio kitu nani.
Unadhani wengine sasa huwa baada ya pale huwa wanapotea, ni uzembe?
Sijasema ni uzembe. Wala sidhani kama ni uzembe.
Kama umesema kwamba video ya Diamond Wizkid naiona, Davido naiona, inamaanisha kwamba umetumia ni kama sample. Inamaanisha wasanii wote. Yaani Diamond anakuaminisha kwa watu ambao pengine wewe ungepata shida kujieleza mpaka kujue, right?
Yeah.
Lakini kuna wengine baada ya kufanya kazi na Diamond, walivyoacha kufanya kazi na Diamond Platnumz, hatujaona tena wakisimama. Yaani hata kuaminika tu kwa wasanii wa humu ndani inakuwa ni changamoto.
Wanaaminika, sio kama waaminiki.
Hawafanyi kazi.
Wanaaminika ila sasa kwa Diamond ubani kwamba si kama unielewa. Diamond anakufundisha wewe kutengeneza transformer. Si ndio? Anakupa kazi inabidi inakubidi wewe uwe na vifaa vya kutengeneza transformer ya umeme. Alafu bahati nzuri au mbaya, wateja wa transformer ni wachache. Wateja wengi ni balbu yangu imepasuka, si feni yangu imeungua. Unafanyaje kazi hapo? Unabidi uchukue vifaa vyako vya transformer uje kwenye kutengeneza balbu imeanguka, imeharibika, si kama unaelewa. Kwa hiyo kinachokuwa kinasumbua ni ukishafanya kazi na msanii mkubwa, ukishakuwa na ile comfort ya kufanya kazi kubwa, kazi ndogo inakuwa kama ni da, na nateseka. Si kama unaelewa.
Okay.
Lakini sio kwamba eti ni hawaaminiki, wanaaminika, ila tu mazingira ndio yanakuwa kidogo.
Naona kwamba sasa mimi jamani nishafanya vitu vikubwa tena tena nyuma.
Kwa sababu yeye
Yaani kama sasa hivi waje wale wasanii wako wa zamani wale.
Mimi nafanya nao, mimi nafanya nao vizuri tu. Sababu si marafiki zangu.
Acha wao washikaji kwamba sana kujua.
Sasa mimi sinaga mtu ambaye sio rafiki. Yaani kama watu wengi nafanya kazi ni marafiki zangu.
Na sikiliza, ninachomaanisha au unafanya wale ni washikaji zako, right? Lakini kuna akija mtu mpya kama wa zamani alikuwa anakuja kwamba sasa ni shoot. Kuna mfano sasa, afu bajeti yenyewe, yani bajeti ile na bajeti hii.
Lakini sasa, lakini ni Sasa iko hivyo, nikupe mfano, mimi na rafiki yangu wa Wise, si ndio? Wise ni rafiki yangu, au Fobi. Rafiki yangu ambaye hata akija siwezi kufikiria sasa, yani swala la bajeti ni swala la mwisho kabisa kufikiria. Nafikiria hii kazi tunaifanyaje, si ndio? Hapo nikishindwa kushoot sasa itakuwa mimi nimeshindwa, si kama unaelewa. Ila kuna watu ambao wanakuja kama wateja. Hao wateja sasa ndio maana tunawekaga watu wa biashara ambao wanadeal na hizo mambo za kujua sasa hii biashara wanaifanyaje, ambao sio mimi sasa. Kuna watu ambao wanafanya hizo biashara. Si kama unaelewa.
Na una
Ambao ni yani sisi tunaifanya ni tunasema tumejiajiri. Maana yake hamna bosi, mimi sio bosi wala hamnaga bosi kwenye hizi production company. Sasa kwa labda mimi ninavyoiona, kuna kwa tuko team, tumejiajiri, tunagawana majukumu, tunalipana.
Okay.
Kwa maana kuna mtu ambaye anadili na hizo mambo. Sasa hii biashara tunaifanyaje?
Sema nimependa sasa hivi ulimwengu wa mambo yenu ya madirector, kuna ile mna division of labor kubwa sana, yani kwamba mtu wa light yupo, mtu wa makeup, na wote mna acknowledge kwenye kazi. Unajua zamani ni mtu anaweka tu Joma, Joma umefanya peke yako, light umefanya wewe Joma. Lakini sasa hivi kila kitu sio color grading. Kwa hiyo sometimes uki acknowledge mtu kama hivyo ni rahisi kwamba mtu anabaki ana specialize kwenye jambo moja tu. Kwa mimi ni mtu wa color grading peke yangu. Kwa hiyo nitadili na hili swala, napewa credit zangu, napewa pesa yangu nzuri, sina haja tena mimi kwenda kuhangaika kushika tena kamera nikashoot, right? Kuna namna imeongeza ubunifu kwenye kazi zenu, right?
Sio bunifu, imeongeza, nadhani imeongeza inakuwa nini? Unajua sema ni unajua tunafanya unaona wasanii nadhani.
Ushasikia malama nyingi za wasanii kwamba huyu nilikuwa naye, tulihangaika naye akanitosa. Ukifanya kazi mtu ukampa kitu umiliki, yani kwamba hii kazi pia mimi nilifanya, inakuwa mtu anafanya kwa moyo kwa sababu anajua mimi pia inanihusu, si kama unaelewa. Ila watu wakifanya kama wanakusindikiza wanafanya tu bana imradi, si kama unaelewa. Umeelewa vizuri hapo nadhani nimejibu vizuri eh?
Kuelewa.
Basi kwa hiyo inasaidia katika mtu, hata kama mtu ni wa makeup akifanya anajua hii kazi yangu nitafanya, jina langu litawekwa, nitapata kazi nyingine kupitia hii. Nikiharibu ndo naona huyu mtu aliharibu hivi. Zamani kwa mtu aweki mtu wa makeup usipomwandika maki kiharibika director kama hujafuatia masuala ya makeup. Si kama unaelewa. Kwa unampa tu mtu umiliki.
Kuelewa.
Na ukimpa mtu umiliki anakuwa kwamba hii kazi ni yangu, nitafanya, watu wataniona, napata kazi nyingine.
Okay. Kila kazi ina challenge yake, kila sehemu ina challenge yake. Kila video ina challenge yake. Nipe challenge ya kushoot video ya HAPPY ilikuwa ni nini? Kama kuna sehemu fulani ilikuchallenge kweli lakini umeikamilisha.
Challenge.
Labda scene fulani.
Kuna challenge za kiufundi na challenge za kibinadamu. Za kibinadamu ndio poster pale. Kuna shoot poster. Diamond unajua akishuka sehemu watu kidogo wanajaa, wanafurika. Hapa tulipata tabu kweli, kwani unasimamisha magari. Unasimamisha magari huku, watu wanajaa huku. Mmekaa huku watu wanapiga picha huku. Mmekaa, ilikuwa ni pale, ilikuwa ni purukushani pale. Poster. Matatizo ya kiufundi hata nikwambia huwezi kuyaelewa. Lakini changamoto huwa zipo.
Okay. Sawa Joma bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako. Najua kuna vijana wengine pia ambao nao wako wanaosha vyombo sasa hivi sehemu.
Shukrani sana.
Inaweza sio kwenye vibanda vya chips.
Kweli kweli.
Wasikate tamaa.
Kukata tamaa inaruhusiwa kwa sababu sometimes ukikata tamaa, mimi pia kwa sehemu, kuna sehemu nyingine kwenye muziki sikukata, kwenye producer si nilikata tamaa. Si nikawa producer. Si kwenye kupiga picha nilikata tamaa. Kwa kuna muda mwingine kukata tamaa ni kitu, ni chaguzi mzuri. Unaweza kukata tamaa huku sehemu nyingine ikafunguka zaidi.
Mboga vipi sasa hivi?
Sipiki mimi, nimefunga. Nimefunga mboga, sipiki, sili mboga. Nimefunga kwa mboga, mboga si majani. Lakini sasa mimi mtu wa nini? Nilikuwa si
Usumbufu si upo, lakini naona mbona sasa katikati ya watu ambao wamefanya kazi na Diamond nasikia mwanangu nini inakuwa mambo kumbe yanakuwaga hivi yani sasa.
Na mna sasa mimi mbona mimi haya mambo nishazoea tangu shule.
Sasa unajua mtoto wa kishua zamani.
Sio hivyo kusema eti masuala eti kwa sababu nikuulize kitu kimoja.
Kuna namna fulani mazingira fulani ulikuwa unapoa nini fresh niko
Nikupe mfano. Kwa hiyo unasema eti mimi sasa napata mademu kwa sababu na shoot, kwa sababu mademu na washoot au nafanya nini? Au naonesha video kama baby njoo angalia video.
Unajua uhalisia.
Nisikize kwanza. Kwa
Ukisha kuwa celebrity, yani ukisha kuwa celebrity kuna namna fulani, kuna level fulani ukifika hizo call zipo yani.
Sasa mimi sijui, si experience hicho kitu bado, labda anitaki, labda si experience bado hicho kitu.
Asema umesema toka zamani.
Kusema eti kupata mademu hiyo tu ni kitu ambayo ni maisha yako. Yaani hata wewe fundi basi utapata mademu, wewe boda boda utapata mademu, useme eti kwamba director hamna, kwa sababu hawashoot mademu hawezi kuwashoot. Wala eti useme eti baby njoo tuangalie video basi, yani ni uongo. Kwa hiyo mtu yote kama ni mtu wa dada utapata mademu.
Sikiza basi nikwambie. Marehemu Ruge alisema heshimu teknolojia.
Teknolojia. Mimi naheshimu sana.
Kuna siku haya maneno tutakuja kurudia hapa.
Kuhusu mademu. Sasa kuhusu mademu mimi ngoja unaona hii? Ngoja ngoja ngoja.
Usijieleze.
Umeona?
Usijieleze. Hiyo sasa kwa mtoto si kila mtu anaye au kuoa.
Sasa ukishakuwa mtu na mtu mimi nivaa pete ya kioo unaona haionekani.
Umeoa wewe?
Sija bado.
Umeoa?
Yaani nitaoa. Nitaoa, lakini masuala mademu bana hamna. Hiyo masuala mademu ni hulka ya mtu bana. Hata kama ukiwa fundi viatu utakuwa na mademu. Hiyo ni hulka tu. Mademu ni.
Haina noma bwana, asante sana kwa muda wako.
Asante sana brother.
Bwana, nilikuwa na Director Joma, tumezungumza naye mambo mawili matatu alivyotoka na nini. Jamaa inabidi anafaa kabisa kuwa mwanasiasa. So in future inawezekana tukapata director mbunge. Si ndio? Mimi naitwa Ricky behind the camera, Mama KB Pixel. Till next time. Bye bye.
This is eTalk Podcast.